Ingine tena hapa Kisii. Nataka nimshukuru rafiki yangu Deputy Governor. Nataka niwashukuru wana bodaboda kwa kunialika nije hapa Kisii. Na mimi nimefurahi sana kufika hapa kwa sababu tumekuja hapa ndio Mkenya mwenzetu apate namna ya kujisimamia. Mimi nawashukuru sana wana Kisii, wafanyibiashara, wafanyikazi na wale wote wakulima, kwa sababu sisi wote tunachangia katika kupeleka taifa letu mbele. Mimi nimefika hapa leo, tunajua tumekuwa na changamoto ya corona kwa muda, hatujapata nafasi ya kutembea hapa Kisii karibu sasa mwaka moja, lakini leo nimefika hapa ili tuweze kushirikiana pamoja na nyinyi. Nisikose kusema shukrani kwa watu wa Kisii County na watu wa Nyamira County kwa kusimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi katika serikali ya Jubilee. Asanteni sana. Tulikuja hapa kwenu mkatuheshimu, mkatupatia kura zenu, na sisi ni marafiki wenu kwa kuungana na nyinyi katika kupeleka serikali ya Jubilee mbele. Mnajua hata sisi ni wangwana. Wakati mlitupatia kura zenu, tumewajumuisha katika serikali hii ya Jubilee. Muko na Waziri Matiang'i, muko na Waziri Naibu Obure, muko na chairman wengi, muko na PSS karibu wanne, muko na Solicitor General, muko na chairman kadhaa, muko na hata madirectors wengi, kwa sababu sisi ni wangwana na tunaamini mtu akikutendea mema unarudisha kumtendea mema, na ndio tunatembea pamoja na nyinyi. Tunaelewana jameni? Ndio mimi nasema muelewe, katika hii serikali ya Jubilee, wakati tuliomba kura zenu, mimi na rais tulikuja hapa tukaketi chini tukasema watu wa Kisii ni wangwana, lazima tuwajumuishe katika serikali ya Kenya, na ndio muko na nafasi hizo katika serikali ya Kenya wakati huu tukienda mbele, kwa sababu tunataka serikali na taifa ambayo inajumuisha Wakenya wote. Leo mimi nimefika hapa kwa mwaliko, vile nimesema, ya bodaboda, na ningependa kusema ya kwamba janga la corona limeleta matatizo makubwa kwa Wakenya wengi. Wakenya wengi hawana chakula sasa. Wakenya zaidi ya 1,700,000 waliokuwa na kazi sasa hawana kazi. Wafanyabiashara wengi biashara zao zimeharibika, sasa wanatafuta namna mpya. Watu wengi wameathirika na janga la corona, na ndio tuliamua kama serikali ya kwamba tutatoa pesa ya kusaidia katika janga hii ya aina mbalimbali, kazi mtaani, mambo mengine mengi ambayo yanaendeshwa na serikali ya Kenya. Lakini mbali na hiyo, tukasema hata mbinu za kibinafsi kutoka makanisa, kutoka mashirika, kutoka marafiki, kutoka viongozi, pia tunaweza kujumuisha. Ndio sababu mimi nimekuja hapa kama kiongozi nikitafuta vile naweza kuchangia katika kuondoa ugumu na uzito kwa Wakenya walioathirika na janga la corona.
Mimi sijakuja hapa matembezi. I am not a tourist. Na sijakuja hapa kwa sababu nimekosa kazi ya kufanya. Nimekuja hapa makusudi kwa sababu natambua ya kwamba kuna Wakenya wa bodaboda ambao wamepatwa na matatizo na wamenialika na nimefika hapa niwasaidie na hawa wenzetu wengine. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo mimi nataka tuelewane tafadhali kama Wakenya. Tuache siasa ndogo ndogo. Hakuna haja ya kupiga wananchi. Hakuna haja ya kutisha wananchi. Hakuna haja ya tear gas. Hii ni nchi yetu marafiki. Wacheni kiburi. Wacheni matisho. Wacheni vishindo. This is our country. Na sisi wote tuko sawa chini ya sheria. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Sisi wote ni sawa. Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa Kisii, wajinga waliisha Kenya. Hakuna wajinga tena. Na leo tumeconfirm hapa Kisii kwamba kweli wajinga waliisha. Kwa sababu